Mheshimiwa Abbas Tarimba atafuatiwa na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Waziri ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kunipa nafasi hii. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza katika mswada ulio mbele yetu, mswada wa uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022. Na kabla sijaendelea na mchango wangu, naomba ni unge mkono hoja hii na kuwaomba waheshimiwa wabunge waweze moja kwa moja kuupitisha huu mswada na kuwa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza kwanza katika mtazamo wa mwekezaji. Mimi alhamdulillah nashukuru pia ni mmoja katika wawekezaji. Wawekezaji wana mitazamo yao, serikali ina mitazamo yake. Sasa hebu tuangalie mtazamo wa mwekezaji. Mtazamo wa mwekezaji iko katika sura mbili sana, wamekubaliana ni sura mbili. Sura ya kwanza wanajiuliza, je, hii fedha yangu ninapoipeleka itafanya kazi ya kuleta faida? Ndio kitu kikubwa. Na pale wanaangalia kuna kitu wanakiita the power of compounding. Kiswahili chake kidogo kinanipa mashaka. Lakini upande mwingine wanaangalia risk na returns katika investments. Sasa hebu tuangalie the power of compounding. Hapa wanasema ni utaratibu wa uwekezaji ambao unakuhakikishia kupata faida na gawio ambalo pengine unaweza ukalitumia kuendeleza biashara yako ile ile ama kutengeneza investment nyingine. Hao ndio ma investors. Lakini kwenye upande wa serikali wao wanaangalia sababu tatu kuu kwa nini kuwepo na investment. Wanaangalia la kwanza, mapato ya serikali kwa maana ya kodi, ile investment itengeneze utaratibu wa kuipatia serikali mapato. Lakini vile vile uwekezaji usaidie kuboresha hali ya kifedha za watu pale wanapofanya shughuli za kibiashara katika zile investment ambazo zimewekwa. Na ya tatu, kuleta ajira na mambo mengine ambayo yanahusiana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika jambo kama hilo, kuja na mswada kama huu, maana yake sasa tunajielekeza katika ule utaratibu ambao tunajiuliza kumbe ni muhimu sana kwa serikali sasa kuleta utaratibu mzuri wa uwekezaji katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni vizuri zaidi kuliangalia lile ambalo waheshimiwa wabunge wengine wamelizungumzia, ease of doing business. Na niseme serikali tuipongeze kwa juhudi kubwa ambazo wamezianza kuzifanya katika mwaka wa fedha huu tulionao, wakati tukipitisha bajeti. Sheria karibu 14 na zaidi zimeangaliwa na kufanyiwa marekebisho. Na nini faida yake? Hebu tuangalie faida ya yale madogo tu tuliyofanya katika masuala mazima ya ease of doing business. Waheshimiwa wabunge wamezungumzia hapa position yetu tuliyokuwa nayo mwaka 2019, tulikuwa ni nchi ya 141 kutoka kwenye nchi ya 144 mwaka 2018. Sasa wataalam wa World Bank wanasema mwaka 22 huu tulionao yawezekana tukapanda tukawa ni nchi ya 138 kwenye vile vigezo vyao. Na mwaka 2024 Outlook inaonyesha tutapanda kufikia nchi ya 136. Maana yake Tanzania tunapiga hatua. Sasa kama tunapiga hatua, lakini hatua zenyewe ni ndogo, sio kubwa. Ningeshauri serikali kwamba kwa kuwa kumbe yawezekana kupiga hatua kwa kufanya marekebisho katika sheria zetu, na si tu sheria ya uwekezaji, tuangalie supporting laws nyingine, kwa sababu sheria ya uwekezaji ni sheria mama, Lakini kuna sheria nyingine zinazotusaidia, sheria za kodi, sheria za upatikanaji wa business licenses, sheria za repatriation ya faida na kadhalika na kadhalika. Ina haja sasa, Mheshimiwa Spika, kwa serikali kuangalia katika nchi ikiwemo nchi ambazo ziko karibu, ameizungumzia sana Mheshimiwa Kigwangalla, maeneo ambayo yamefanya vizuri na si tu kutegemea kufanya mambo ya kubahatisha. I'm sorry, natumia neno la kubahatisha kwa maana pengine hii itafanya kazi ama haitafanya kazi, lakini cha msingi ni kutafuta yale maeneo ya kisheria ama ya kiuendeshaji ambayo tukiyafanyia marekebisho hakika yatatupa quick wins. Tuna kazi ya kufanya, lazima tuziangalie hizo taratibu. Lakini pamoja na kuangalia yote hayo, kuna juhudi hapa zinafanywa na Mheshimiwa Rais. Nataka nilete mfano wa juhudi aliyoifanya alivyokwenda Dubai Expo mwaka 2021. Kulikuwa na MOUs nyingi sana pale zimesainiwa, kuna mikataba mingi pale imesainiwa. Nilitaka nijue baada ya kusainiwa yale mambo yale ambayo yanalikuwa yanavutia investment kwa Tanzania, ni vipi sasa serikali imejikita katika kuhakikisha kwamba mambo yale yanaendelezwa na kweli yanatuletea tija katika uwekezaji wa nchi yetu. Tunaboresha sheria, naam, lakini sheria peke yake bila ya sie kubadilika na kuwa ni watu ambao tunakwendana na dunia ya sasa inayokaribisha investment na investors wasionekane ni maadui. Kulikuwa na wakati investors hapa walikuwa wanakimbia kimbia sana, tuwakaribishe sasa hivi Tanzania huko nje. Sisi ambao tunapata nafasi ya kuzungumza na wenzetu wanaiangalia Tanzania kama moja ya nchi ambayo imefanya marekebisho makubwa sana katika sheria zake za kukaribisha investment. Hivyo tuchukue mtazamo huo ambao ni mzuri kufanya Tanzania ineemeke na Mtanzania mmoja mmoja aneemeke kwenye njia kama hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kwa ushauri huo, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.